Wako sasa hivi moyo wake umetulia sana,
Kwa nani?
umelala pazuri.
Wai, kwa nini Liki Media? Oh, Bongo Trend niache. Eh?
Nasikia unakula sana urojo sasa hivi. Pika pakua,
Yaani ninavyokuambia wewe, kwani imekuwaje huku Kariakoo? Wewe Mungu wangu.
pika pakua,
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Wanafanya kazi.
pika pakua,
Wanafanya kazi.
Masha urojo kama wote.
Ehe, mtoto ni Mpemba, unamjua kwa manjumati, hana mbambamba wala magabrite.
Sema kaka karuka we,
Ehe, mwisho wa siku mtiha.
katua hapa hapa nyumbani, kavuka maji,
Mtiha. Mtiha.
kaenda kununua hadi kiwanja beach plot Zanzibar.
He. We. Mimi kwanza najiambia wewe si chochote.
Unasema hujui?
Ah, siri ya kambi nitoe hapa Mkobe.
Kuna vitu vimeongezwa.
Sikiza nikwambie kitu kimoja, mimi ninachojua Diamond na Zuchu wafaa tu kazi. Sijiaminiki kama wanani.
Mimi sijamtaja Zuchu lakini.
Ah, kwani mabosi zangu, mimi mabosi zangu ni hao. Na mabosi wengine, Zuchu ni bosi wangu, Diamond ni bosi wangu. Ha? Familia.
Na kwa nini umuhisi Zuchu labda pengine?
Ah, kwa sababu
Kwani mimi nimemtaja?
Historia ya kudate ni kweli?
Mimi sijamtaja mtu.
hapana. Mimi yani ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapa bosi zangu ni hao. Diamond, Zuchu.
Lava Lava. Mbona msahau?
Wote ni mabosi zangu.
Mbosso,
Wote.
Nandy.
Wote. Wote, ila namba 1 bosi Zuchu, namba 2 bosi Diamond.
Kwa Zuchu anakuwa namba 1 sasa.
Mama tena.
Mbona sasa?
Mjengani, mjegejego, mjacheni kabisa. Una lingine la kusema mpaka muda huu?
Sema wale mawifi zako wa kimataifa wa nje ya Tanzania na huyu sasa hivi wa kitaifa Tanzania, wapi una enjoy zaidi?
Say, hasa mimi tatizo hapo. Hapo yani kiukweli Diamond naye muda mwingine atatusutisha huyu. Kakaangu jamani. Atatusutisha.
Tia ubaya na watu.
Ananitia bana tu kaka mtu. Ni swali liache.
Unaenjoy sana ukiwa na nili wale nili watoto zako wa South Africa.
Kiukweli nafurahi sana japokuwa yani issue ndio hii hapo.
Sema lugha.
Yani hapo inakuwa mtihani. Muda mwingine ni wewe mwenyewe na simu yenyewe unaweza ukampigia anatema mayai. Unakuta kale alikuwa anataka kuomba 200 natulia kwanza na nyundi nasema bosi jamani nimekuaje mbona mayai tena?
Kwa lugha tatizo bana.
Lugha ni tatizo sana.
Ukashinda mpaka kusafiri kwenda Afrika Kusini.
Mimi nilishindwa kwenda kule kwa sababu nilikuwa nina kazi. So unaona ile siku ambaye ya birthday ya mdogo wangu T, mimi nilikuwa nafanya kazi huko kwa Nandy, ilikuwa kwenye Nandy Festival. Lakini pia ilikuwa lazima niende. Yeah.
Okay. Sawa.
Okay, sawa. Kulikuwa kuna speech ambayo Diamond aliweza kuizungumza kwenye uzinduzi wa album ya Mini Barnaba kuhusu Aslay. Na Mini Aslay unamfahamu, amefanya vizuri sana, lakini kuna watu wanasema lile ni fumbo kama Diamond alitupa vile kwamba watu ambao walikuwa wanamsomea Aslay hawakuwa sahihi. Una comment ipi hapo?
Yaani Diamond ameweka fumbo.
Kuna watu wanadai hivyo.
Speech yake yeye naikumbuka. Yeah, nakumbuka.
Alisema kwamba akiwa kwake
Kama ingekuwa kwake angemsimamia ingekuwa ni mkubwa sana. It means kuna wengine wanasema kwamba au kuna watu walikosea kwa management ya Aslay, that's why Aslay amekaa kimya sana.
Ah, amna, yani hapo sijaelewa. Inawezekana pia ya masi shingoni. Nakifanya tu wap wap wap. Kwa kwamba na wale ambao ni mtindi mkubwa kama mimi wanajiamini, kwa sababu kweli ni kwamba mimi mwenyewe tu mwanzo nilikuwa nachukia hata nikienda shule, yani nilikuwa na kifua kikubwa toka niko mdogo. Kwa hiyo nikienda shule watoto wenzangu shati la shule utakuta mzigo umetokea hata katika shati la shule, hata kama nimepiga jeki ndani na unakuta jeki haitoshi. Kwa hiyo sasa ni mama tu ujasiri wanakiweza kusijaona kibaya.
ibidi upambane na hali yako. Okay.
Chezea.
Sawa.
Okay, sawa. Bana, Masha, kumekuwa kuna mambo mengi sana hivi karibuni. Masha amekuwa low key sana, tumuoni akijitokeza katika shughuli mbalimbali, ikiwemo katika shule ya Barnaba tuja kuona na ulikuwa invitees. What happened?
Kiukweli kabisa imeniuma, ila kuna kitu kilinitokea ndio maana sikutokea. Kuna kitu kilinitokea ni kama fitina vivi fulani, na nahisi na inawezekana ikawa fitina. Watu wamekuwa wananifuatilia sana na kuniataki na uhakika kabisa ni chuki zao, lakini kama riziki yangu Mwenyezi Mungu ameiandika basi itakuja kwa wakati. Lakini kama pia Mwenyezi Mungu amesema hiki kitu sio cha kwako, hakitakuwepo. Lakini hata kama watanichelewesha, mimi naweza kuambia watanichelewesha kwenye vitu vyangu, lakini nitafika ambapo ninapopataka mimi.
Unahisi Masha watu wameanza kuwa na chuki na wewe?
Watu wanachuki na mimi kwa sababu kama siku ambaye ya Barnaba nilikuwa na kitu kikubwa kilinitokea ambacho kimenikwamisha nikakosa kwenda pale, sitaki kuongea hapa, ila Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua. Na
Inasemekana kwamba uliitwa polisi.
hapana.
Ulikamatwa?
Hapana.
Sasa nini kilikufanya ushindwe kwenda kwenye shughuli ya Barnaba ambayo Wasafi Media imeandaa, sehemu ambayo umekuwa ukifanya nao kazi kwa karibu sana?
Kiukweli kabisa kuna matatizo yalitokea, yalinipata, ndio maana nimekosa kutokea huko, lakini jinsi nilivyokuwa naipromote ile show ulikuwa unaona. Kwa hiyo mimi si mtu wa kukosa kwenda hapo Mlimani City, lakini pia nimefurahi kwa sababu nyimbo yangu pendwa ambaye ya Diamond na Barnaba nilikuwa naipenda sana, Hadisi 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 njoo utamkolea, nilikuwa naipenda sana, nimeikuta. Nilikuwa najua sitaiona tena, nitakuwa sasa sisikie. Lakini pia nashukuru mambo yangu yalienda kwa wakati na Mwenyezi Mungu alinijalia pia. Nimeisikiza hiyo nyimbo, nimetoka hivyo. Kuna event nyingi za Barnaba nyingine zinakuja. Actually hata show zake nitahudhuria. Yeah, na Wasafi kuhusu sherehe wanazo kibao.
Okay.
Kwa hiyo nitahudhuria pia hata sherehe nyingine.
Sema wewe mwanafamilia sana Diamond, eh?
Yeah, mimi ni mwanafamilia tena sana, ni kakaangu tena nazungumzia Simba.
Okay. Unajisikiaje unavyoona kakako anasakamwa na vitu ambavyo skendo ambazo sometimes zinaweza kawa zinamkata kwenye muziki, skendo za kwamba ananyonya watu na nini na nini, vitu kama hivyo?
Kiukweli mpaka wasanii ambao wametoka, ambao wanasema wao wananyonywa, walivyokuwa wanasaini mikataba ni makubaliano yako before, walikuwa wanaona je, mwanzo walivyokuwa wanataka kuingia WCB walikuwa waoni kama hiki kitu kitatunyonya baadaye, kwa sababu hakuna mtu ambaye anafanya kazi bila maandishi. Walivyokuwa wanafanya maandishi na wanaona kwamba hiki kitu baadaye kama ukija kutoka, kwa sababu lazima ujue kwamba haya madhara yake yakoje. Umeelewa? Kwa hiyo kwamba yani nani eti maka tena Barnaba, hey, Barnaba una nini jamani katika moyo wangu, sitaki. Niache na albamu yako. Usikiza nikwambie, umeona kama Diamond. Diamond yeye mwenyewe vile vile alikuwaga chini ya watu kabla bado ya kuwa WCB. Kuna watu ambao walikuwa wanamsaidia, lakini walivyoona Diamond anaenda tofauti, walitaka nani kakaangu alipe hela, alilipa milioni 200. Ulishai kusikia story? Je, tutasema kwa sababu wala watu ambao washapotea mimi siwezi kuwataja.
Sijawahi kusikia hiyo. Nani alimlipisha milioni 200?
Yaani siwezi kuwataja, ila ni mabosi ambao ni watu ambao wa zamani. Umenyelewa? Diamond alilipishwa milioni 200. Je, mbona hajalalamika kama amenyonywa? Yeye amewekeza hela, ukiangalia anawekeza hela kwenye muziki. Umeona? Mtu ameshaekeza hela zake nyingi. Kwa hiyo unapotoka lazima ulipe ile fidia, afu uende na maisha yako. Kama unaweza kujimudu jimudu, kama utashindwa kujimudu utapotea.
Okay, umesema hapo milioni 200. Tunakumbuka watu ambao walimmanage DiamondPlatnumz, alianza Sharobaro Records pale, kina Chief Kiumbe pia walihusika naye kumsaidia. Yes, mabosi kama hivyo, si ndio? Zamani kulikuwa kuna mabosi ambao wanasupport watu, haikuwa kama lebo.
Ya, lakini pia ya walimlipisha Diamond, na alivyolipishwa Diamond alilipa hela milioni 200.
Hao ndio ambao walimlipisha.
Kipindi hicho mimi ni mdogo kabisa yani, lakini namfuatilia Diamond mwanzo mwisho.
Yeye mwenyewe amekwambia hiyo story sasa hivi.
Hajaniambia, ila mwenyewe nilikopo naona na vyombo vya habari vyote hivyo vitu vilivyokuwepo, vilikuwepo hadi katika vyombo vya habari. Alilipa hiyo hela Diamond, mwisho wa siku baadaye akaendelea na maisha yake.
Lakini Diamond hajawahi kuwa understanding kwa mtu yoyote kwamba mikataba ile anasimamiwa na mtu fulani, kazi official, kusema kwamba
Umeelewa?
Walikuwa ni mabosi.
alikuwa ni mabosi wanamsupport mwana.
Walikuwa mabosi wanamsupport, lakini pia walivyomuona Diamond baadaye anaenda kwenye show zake mwenyewe, wakaamua wampijishe fine, wampe hela, atoe hela ili ajiendeleshe na maisha yake. Na ni kweli Diamond alipambana, alilipa milioni 200. Alivyolipa milioni 200 akafungua lebo yake mwenyewe akaendelea na maisha yake. Mwisho wa siku akawa na wasanii wake, lakini sasa kama na yeye anaekeza lazima anani, yani unajua hivi vitu vilivyo kama wakala. Umeelewa? Hivi vitu viko kama wakala. Kama wewe watu walitia hela kwako na wewe mwenyewe vile vile ukatoa hela, lazima na yeye atie hela, aingize hela. Kwa sababu usitaki kuniambia kwamba wasanii ambao walitoka WCB, usitaki kuniambia kwamba walivyopewa ile mikataba kwamba ukitoka ukifanya kosa hili kutakuwa na hivi. Unataka kuniambia Liki Media, nataka tuongee hapa, wewe Kalma Story, nataka tuongee hapa, Bongo Trend, nataka tuongee hapa. Unataka kuniambia mtu hajaambiwa before kwamba yani hapa hii kazi ambayo unaenda kuifanya sasa hivi ni lazima kutakuwa kuna kaza, kuna kaza. Mikataba ipo, watu wanaenda kwa maandishi, unajua. Tusifanyane, yani Watanzania tuacheni kujitoa akili. Huo ni ukweli.
Sema Masha, wanafamilia WCB ni ndugu zako kabisa. Nasikia wakitoka na wewe pia uivi nao.
Hapana, kiukweli kwanza kabisa.
Mbona tuone ukimsupport Rayvanny kama ulivyofanya sana.
Rayvanny namsupport.
Sio sana kama zamani.
Namsupport Rayvanny, na juzi tu muamala uliingia kwenye simu.
Kumbe unalipwa.
Mimi nikifanya hivyo silipu wala nini, ile mwenyewe tu mapendekezo yangu. Juzi tu kakangu nilimwambia naomba unisaidie la umeme, alinitumia la umeme tu peke yake, Rayvanny katuma 500,000. Ana shida kaka watu, sijawahi kumsema vibaya wala nini.
Kwa bila hivyo mambo hayaendi bila kulipwa.
Hapana, mimi silipwi. Mimi na support wasanii wote.
Ikitokea sasa.
Ninapokuwa na shida lazima, kwa sababu wao wananisaidia mimi, lazima nifanye kazi zao.
Ikitokea, nasema ikitokea sasa vurugu vurugu likatokea pale, kama vile ambavyo mambo yanaenda mtandaoni, unajua mambo yanazaga chini alafu anakuja anakuwa.
Ikitokea kwamba mtu ambaye alikuwa chini ya WCB pale alafu akagombana na bosi wako Diamond, unaweza kuendelea kumsupport?
Ndugu yangu mimi upepo unapovuma kwa bosi wangu mimi namsikiliza tu bosi wangu Diamond. Samahani, maana uko naye hapana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,